Ya, nilikuwa niko mlimani katika mlima wa maombi, na nikiwa huko nikaanza kuangalia jinsi mlima ulivyo na jinsi ulivyoumbwa katika namna ya ajabu sana. Ni mlima mdogo tu, lakini nikawaza kwamba ikiwa Mungu hata kama angeliumba mlima huu tu na asiumbe mlima mwingine wowote tu ule, lakini kwa jinsi ulivyo na mandhari zake, Mungu wa namna hii hawezi kuniambia anashindwa kuponya ukimwi. No, Mungu ambaye anaweza kuumba namna hii huwezi kuniambia anashindwa kuponya kansa. Anayeweza kuumba, hata kama angeishia mlima huu tu, asiumbe mlima mwingine wowote, usiniambie kuna kansa ambayo inabaki. Naona nguvu iliyotumika kutengeneza mlima huu ukakaa hivyo ulivyokaa ni kubwa kuliko kansa, ni kubwa kuliko ukimwi. Sijui unamwamini Mungu katika jambo gani, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu ambaye na hajaishia kuumba mlima huu tu, ameumba na milima mingine, lakini mimi nimesema hivi, huu peke yake, huu tu, hapana, huu tu mimi nampa credit kwamba anaweza kuponya kansa, anaweza kuponya ukimwi. Haleluya! Anaweza kutatua kila aina ya tatizo na changamoto. Haleluya! No, kwa sababu hiyo sasa ninamwamini Mungu juu ya ahadi zake alizoniahidi kwamba ni za kweli. Chochote alichoniambia Mungu, nitakuinua, nitakubariki, nitakupeleka pale, ni kweli kabisa. Kama ana uwezo tu wa kutengeneza mlima huu, kunipeleka mimi pale, sio tatizo kabisa. Yes, kama ana uwezo tu wa kuumba mlima huu tu hivi hivi ulivyo, kwa mbali tu hivi unavyoonekana, hapana, kunihamisha mimi kutoka point A kwenda point B, kutimiza ahadi yake aliyoisema kwangu ni ndogo mbona kuliko mlima huu. Haleluya. So sijui unamwamini Mungu katika kitu gani, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu ambaye ana uwezo wa kutengeneza vitu vya namna hii. Mwingine atasema hata binadamu wanaweza, siku hizi kuna mainjinia na teknolojia wanaweza wakatengeneza vitu vya namna hii, lakini sikiliza, wanaweza kutengeneza kwa namna ya kukopi, kwa sababu hawataumba maua haya ya kwao, itabidi wachukue aliyoyaumba Mungu. Haleluya! Hawataumba maua ya namna hii ya kwao wao kama wao, itabidi wachukue aliyoyatengeneza Mungu. Mungu aliyeumba vitu, hawataumba mawe kama haya, itabidi wayatengeneze, wayachukue aliyotengeneza Mungu. Yes, kwa hiyo wanaweza kufanya, lakini kwa kukopi, na ndio maana kuna matatizo ambayo mpaka leo bado hawana majibu na kansa za fulani fulani hawana majibu, si na ukimwi, si watatupatiwa ile ARV. Lakini Mungu aliyeweza kutengeneza mlima huu hakuna tatizo asiloliweza. Nataka tuinue imani yetu kwa Mungu. Inua imani yako kwa Mungu pale ulipo, hakuna tatizo asiloliweza, na kwa jina la Yesu Kristo utaenda kuona mpenyo, utaenda kuona majibu, utaenda kumwona Mungu katika jambo ambalo ulikuwa ukimuhitaji kwa muda mrefu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, amen. Haleluya.